Tangazo, tangazo, nyumba inauzwa, nyumba ya kisasa kabisa kama unavyoiona hapo inauzwa. Nyumba hii iko jijini Mwanza, maeneo ya Lumala, maarufu sana kama kwa Tizeba. Nyumba hii ya kisasa imeshavutwa maji. Nyumba hii ya kisasa imeshapigwa grill kama unavyoona. Ina vyumba vitatu, kimoja selfu na viwili vya kawaida. Choo cha public, shimo la choo maarufu kama simtenki liko tayari na choo cha ndani kinatumika. Imeshapigwa brandali, kiwanja kimepimwa. Changamkia nyumba hii sasa. Wasiliana nasi kwa kupitia 0769383848 au 0684996425. Narudia tena 0769383848 au 0684996425. Wasiliana nasi uweze kujipatia nyumba hii hapa. Bei ni maelewano. Piga sasa. Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Mpenzi mtazamaji, ni Alhamisi hapa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika nafasi hii hapa nzuri kabisa ya Damka na Magazeti. Moja kwa moja nianze kukuletea vichwa vya habari vya magazeti ambayo niko nimekuandalia siku hii hapa ya leo. Mpenzi mtazamaji, nianze na gazeti la Mwananchi ili hapa nakwambia mambo 10 uzinduzi hati mpya ya kusafiria. Mbali ya kupatikana katika karatasi, miliki atakuwa nayo kwenye mfumo wa kielektroniki na haitaweza kugushiwa. Wabunge wapigia upatu fao la kujitoa. Afu nakwambia matokeo viziwi Njombe yaibua wabunge. Afu pia nakwambia Zanzibar kutoa tamko. Halmashauri ya banwa bomoa ya reli. Rais Magufuli amtembelea King Majuto hospitalini. Afu kwa juu hapo nakwambia wagombea ubunge Kinondoni Siha wachanja mbuga. Pia nakwambia Kalonzo Musyoka atoa sababu ya kushindwa kuapishwa. Hiyo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi. Katika upande wake wa nyuma hapo nakwambia mabao ya geuka dili daraja la kwanza. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine ili hapa la Uhuru. Uhuru anakwambia JPM aagiza wala rushwa uhamiaji waondolewe, serikali yashusha neema 10 za wafanyakazi. Pia nakwambia walimu 614 wa elimu maalum waajiriwa. Katika upande wa nyuma gazeti la Mwananchi la Uhuru hilo kuligeuza wanakwambia kocha Yanga apiga saluti. Pia nakwambia JPM amjulia hali mzee Majuto, Simba Yanga zapanguliwa. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ili hapa ni gazeti la Rai. Rai wenyewe moja kwa moja nakwambia dereva wa Lissu atumika kusaka kura za CCM. Siha wasaka ubunge wakosa hoja nzito. Siku 7 za Kigwangala kwa polisi zafika tamati. Mpenzi mtazamaji, pia nakwambia Odinga rais asiye na dola Kenya. Katika upande wa nyuma gazeti la Rai hilo nakwambia ligi kuu ni kufa na kupona. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, kamate gazeti jingine ili hapa la Mtanzania. Mtanzania wenyewe anakuambia mswada wa hifadhi ya jamii ya ng'ata na kupuliza. Pia anakuambia JPM atangaza kiama kwa maofisa uhamiaji mikoa yao itayopitishwa wahamiaji haramu. Pia akwambia aliyomwapisha Raila Odinga akamatwa. Shule 6 serikali za penya 100 bora kitaifa. Unaona, nikigeuza katika upande wa nyuma gazeti hilo la Mtanzania anakuambia JPM amtembelea hospitali mzee Majuto, Mfaransa hawaonyesha viungo Simba, ajibu kuifuata Lipuli Iringa leo. Hilo ni gazeti la Mtanzania mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate habari leo hapo nakwambia choo cha wagonganisha mkuu wa wilaya Dedi. Unaona, afu nakwambia hiyo habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3. Anakwambia JPM watoboa siri ufisadi pasipoti, ujenzi wa njia 6 da Liluvya mwezi huu, sheria mpya ya mifuko ya jamii kuneemesha wafanyakazi, ni ngumu kutabiri ubingwa DG Juma huyo hapo. Hiyo habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 32. Katika upande wa nyuma gazeti hili hapo la Habari Leo anakwambia ni ngumu kutabiri ubingwa DJ Juma huyo hapo anakuambia. Pia anakuambia kambi ya riadha bado kitendawili, Yanga yaifungia kazi Lipuli. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Nikapate gazeti la Tanzania Daima hili hapa wanakuambia mfumo mpya wapaisha bei ya pasipoti. Hiyo habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3. Lissu ahoji polisi maswali 13 magumu, amvaa polepole, awataka Kinondoni kumtosa mgombea wa CCM.
Pia anakwambia Mnyika kubenea Tambwe wamvuruga Mtulia. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima, mpenzi mtazamaji, wanakuambia wanawake waeleza athari za uteketaji, shule yafungwa kwa kukosa vyoo. Katika upande wa nyuma tukigeuza hilo gazeti la Tanzania Daima hapa nakwambia pata chimbika Samola Lipuli pamoja na Yanga, Edgar Chibura ya mkuta TFF, kipa aliyedaiwa kucheza bila kula asakwa. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima, mpenzi mtazamaji. Nikamata Sport Leo. Sport Leo anakuambia kocha Simba atangaza neema, Tambwe aipigia hesabu kali Yanga. Hilo ni gazeti la Sport Leo mpenzi mtazamaji. Pia nikamate gazeti jingine ile hapa la mchezo la Bingwa, wanakuambia kigogo TFF atupwa jela, Yanga Simba msiandae jezi za ubingwa. Unaona, pia anakuambia Pierre aja na zigzag style, mashabiki Simba wajiandae kumpa shikamoo Kapombe. Hilo ni gazeti la Bingwa mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti hili hapa la Udaku la Amani. Gazeti la Amani mpenzi mtazamaji, wanakuambia tezi dume ya mtesa mzee Majuto. Wanakuambia baba Diamond baada ya kutukanwa na mtoto wake, Baba Diamond amesema nikifa leo mwanangu asiguse jeneza langu. Aongea na Amani akimwaga machozi, awataja Zari Wema ni laana nzito. Katika upande wa nyuma gazeti hili hapa la Amani wanakuambia nani kasema filamu hazilipi, Lichi awatoa kimasomaso Bongo Movie. Pia anakuambia figa ya Sasha yaibua utata, hiki ndicho Kiba na mama wa JPM walichokiteta. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Amani ambalo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku mpya kabisa hii hapa ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2018, tarehe 1 mwezi wa pili mpenzi mtazamaji mwaka 2018. Usiache kutembelea kurasa zetu mbalimbali za Facebook, tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema na Alhamisi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.